Kwingineko ni kwamba mivutano ya uongozi ndani ya kanisa la Methodist nchini umejitokeza tena, huku wanachama ushirikiano wa waumini wasiokuwa makasisi wakitaka mageuzi ya haraka ili kurejesha umoja, uwajibikaji na utawala bora katika kanisa hilo. Waumini wanasema mivutano ya muda mrefu kuhusu uongozi imedhoofisha dhamira ya kanisa hilo la Methodist na kupunguza imani ya umma, wakitaka kukomeshwa kwa migogoro hiyo na kurejesha kwa utaratibu wa kikatiba. Kundi hilo pia linataka marekebisho ya miundo ya utawala ili kuendana na hali ya sasa, likisisitiza kwamba waumini wasiokuwa makasisi wanapaswa kutambuliwa kikamilifu kama washirika kwenye hadhi ya sawa na makasisi katika uongozi na usimamizi wa kanisa. Waumini hao pia wamedai hatua zichukuliwe dhidi ya tuhuma za matumizi mabaya ya fedha na usimamizi wa mali za kanisa, ikiwemo mgogoro wa ardhi ya Jomvu huko Mombasa, wakihimiza utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na uchunguzi uliofanywa hapo awali.
Watu wachukue makura. Make sure you have your vote and you vote for your leader. Hiyo tu. Sisi tunahimiza Wakristo wetu wote wahakikisha kwamba wamepiga kura na wapigie kura viongozi wao watakao wachagua, tena kwa amani. Hatutaki fujo. Maneno ya viongozi kwenda na kuanza kutukanana tukanana, hiyo hatutaki. We need to be a country that respects its orders and its structures, beginning from the church. Kwa hivyo watu wasitukanane, tufanye siasa ya kiutu uzima na iliyokomaa, so that we can choose our leaders. We have the votes. We will choose you, don't worry. Just prove to us ya kwamba tukikuchagua utafanya kazi.
Lazima hiyo katiba ipitishwe ili ipatie kanisa mwelekeo mpya, mwelekeo wa kuwezesha kanisa kushughulikia hela zake, mwelekeo wa kuhakikisha kuna haki ya utendaji wa kazi kanisani, na zaidi ya yote kuleta usawa.
Na tusonge mbele mtazamaji, zaidi ya wanafunzi